Ni nini hizi umenifanyia tena?
Tina, hujaijua kama unakuanga na HIV?
Yes, sijui.
Hukuwa unajua?
Nimejua leo.
Hizi ni vitu normal. Kwani hizi vitu mnalia?
Hizi ni vitu mtu anameza dawa.
Kwani hamjaiteseka? Hii ndio kinawashtua.
Unameza dawa na unakuwa tu sana, unaendelea
Jeff,
Angalia
kuishi. Na unakuwa mnono.
Jeff.
hata mwili yake venye iko.
Na
Jeff.
Nilikuwa sawa.
Uko sawa? Eh?
Wewe ulikuwa unajua kama uko na ugonjwa?
Eh?
Ulikuwa unajua kama uko na ugonjwa tafadhali? Tafadhali. Ulikuwa unajua kama uko na ugonjwa?
Eti nilikuwa najua kama, acha nikwambie, ukitaka kitu na utafute, utaipata, sawa?
Kama uko na
normal.
Mpaka sasa ona hali mama mkwe
Hata dawa watu wanamezanga.
Kumbe kile daktari alisema
hapa, yani ako ni kama
Kristo wangu.
Haya,
jana ilikuwa ukweli.
kwake.
haya.
Hata mimi niko na ugonjwa na namezanga dawa.
Venye mtafanya, venye mtafanya.
Na
Ay, Mungu wangu.
Venye mtafanya.
nimekaa nikimeza dawa na niko sawa.
Hapana, hapana,
Venye mtafanya.
Tukiniangalia nakaa mnono.
hapana.
Lazima mlete daktari akuje kwa
Na niko
Na
nyumba.
sawa kabisa.
ngoja kwanza.
Dawa zinamezwanga.
Daktari aliongea ukweli.
Hizi vitu nini wewe?
Sawa.
Wewe ni nani? Eh? Wewe unaniambia nini kwangu?
Achana na babe wetu.
Who is this?
Toka! Achana na babe
Ati babe.
Unani?
wetu.
Babe ni kuniambia nini wewe?
Unani?
Eh? For sure.
Achana na babe wetu.
What is this?
Huyu nani?
Usi babe wetu.
Eh?
Amka.
Babe wewe ni my money.
Aya, afande.
Hata ukifika.
Nafanya kazi nje kuna kufanya ujinga, hii ni vitu gani?
Askari, askari, askari,
My friend.
Hebu toka.
afande. Afande.
Hizi ni vitu gani unaniambia?
Toka.
Afande, afande tumesikia.
My friend.
Tumesikia tuongee kama wanaume wewe. Ah, sikia bro.
Wewe sasa
Toka kwetu.
Sikia, sikia nikwambie,
nini wewe?
Toka kwetu.
tulia.
Who are you?
Bro, let me tell you something.
Toka kwetu.
Acha nikwambie.
Who are you? Who are you?
Do you know me?
You don't have respect for the law.
Unanijua?
Wewe ni nani unaniambia nini wewe?
Unanijua?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku ingine njema sana. Tunarudisha Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa guys, tumepatana kwa pamoja tena. Niko hapa na daktari na niko hapa na Oscar KDF. Hapa hivi tumerudi kwa Oscar na mtu ambaye amefanya turudi hapa ni daktari, ako na sababu, kwa sababu yeye akituambia kwamba twende mahali tunafanya vile ambavyo anahitaji. Na tumefika muda sio mrefu pia, na tulikuwa tumesubiri Oscar alikuwa nyuma yetu, ndiye ameingia saa hizi, tukaona ni vizuri wacha tuanze kurekodi sasa hivi ili tujue ni nini inaendelea. Tumefika, tulikuwa tumetulia hapo nje kidogo ili tukue tunangojana na ndugu yetu hapa, lakini ameingia na naona kuna vitu ambazo ameshika kwa mkono. Hizi ni vitu ambazo tulikuwa tumeongelea pale jana, kama daktari amemwambia akuje nazo leo, na naona ameajibika sana. Mimi napenda sana Oscar vile huko, na napenda sana vile unaheshimu watu, na napenda sana vile unasikiza watu. Ingekuwa ni mtu mwingine labda angeleta hiyo kitu.
Kwa sababu nataka usaidizi.
Yeah.
Hiyo ni lazima tu because mwenye daktari amenielezea, najua hii ni kitu nilikuwa hata wewe nilikuwa nimekuficha. Na maybe ningefanya mambo mabaya, maybe hata wewe mwenyewe pia ungekuwa kwa shida.
Yeah, ingekuwa vizuri kabisa.
Ya, ingekuwa vizuri.
Unaweza niweka kwa shida mi pia.
Sababu hata watu wengi wanaanza kuuliza Binai, mbona unga advice soja, na unajua tu ile kwa kadri yako ingeleta shida hata pia kwake.
Yeah, kabisa. Yeah. Kabisa kabisa.
So venye daktari alinielezea nilikuwa na hizi vitu, niposa tu venye alinielezea ilibidi tu nifanye nini? Ya, nikuje nazo. Venye alisema nikuje nazo, mimi nimeheshimu amri yake, ndio ndiposa nimezibeba. Yeah.
Asante sana. Daktari, uko namna gani?
Kwa sababu pia kuna mambo mengi aliniambia nataka bado kuna mambo ambayo nataka kuyazindua nijue.
Yeah. Yeah.
So that ningekusikiza mapema. Unajua sasa hii kiburi pia nimeanza kuona haisaidii.
Haisaidii, yeah.
Haisaidii kabisa.
Weka hiyo vizuri.
Sababu ningekuwa nilisikiza maneno ya mama mara ya kwanza, sidhani kama tungekuwa tumefika penye tuko hapa. Na pia ningesikiza maneno yako. Ile pesa nilikuwa na spend kule mambo ya anniversary. Hii pesa sasa ningekuwa nimefanya kitu kingine, hata ningenunua shamba.
Haingefanyika. Si nilikuwa nimekuambia kwamba nilikuwa nimekueleza mara ya kwanza kwamba ukuje tuangalie hiyo maneno ndio sasa uanze kupanga hizo vitu.
Ningesikiza kiburi. Lakini sasa at least venye umenitafutia daktari, mimi naona hata saa hizi nadhani unaona hata furaha at least hata iko kwa at least vitu zingine zikifanyika, at least kuna ile changamoto zinaweza kuwa, lakini at least saa hizi si vibaya vile.
Yeah.
Yeah.
Mambo itakuwa sawa. Daktari, uko namna gani?
Mimi niko mzima, nashukuru Mungu ni siku nyingine leo na nafurahi kwa kijana vile ameamua, na mimi nilikuwa nataka hiyo ilikuwa kama mtihani na nimeona kweli yako tayari. Sababu sikutaka kufanya kitu chochote, sababu nilikuwa nimeona, nimemulika hali ambayo yako na kwa mawazo ambayo alikuwa nayo na vitu ambayo alikuwa anapanga kufanya. Ndio unaona jana mimi sikuwa na haraka. Niliamua tu kunyamaza na nikamwambia enda niletee hizo vitu kwanza kabla nifanye kitu yoyote. Na vile amekuja nazo, nimeona kwamba ni mtu ambaye ako serious na anataka kusaidiwa. Utanipea tu hizo vitu kwanza ndio niendelee kuongea. Hizi vitu zingekuletea shida Oscar. Hii vitu ingekuharibia maisha yako pamoja na maisha ya familia yako. Na unajua kuna vitu ambayo unaweza fanya sababu ya hasira. Hizi vitu unaweza fanya sababu ya hasira.
Daktari, utaziweka vizuri juu maana wengine imechomoka.
Hii ni wacha niweke tu hapa.
Inaweza
Ndio niongeleshe huyu kijana yangu. Najua Oscar, wewe ni kijana yangu, na mimi naona hali ambayo unapitia. Na jana unajua vile nilifika hapo, hiyo ndio kitu ya kwanza niliona. Niliona tu vile ulikuwa umepanga na nikaona mpaka
Hata mimi nilishtuka sana, hata ni sasa ilifanya sasa nikajua Binai, hata mimi mtu mwingine akitaka usaidizi kama huu sitakuwa na tashwishi yoyote.
Sasa Oscar, unajua watu nimejaribu kuwatafuta wakuje pahali huwa tunapatana tuongee, wamekataa, na ndio maana nikakuambia tukuje huku. Kuna kitu ambaye inaendelea kwa hiyo nyumba, na hata ni vizuri sababu vile wamekataa, nilitaka pia wewe ukuje ili tuende ujionee ni nini ambaye iko hapo ndani. Na jana nilikuambia kwamba kuna mambo mengi ambayo nataka nikuelezee, na naona kwa kazi ulikuwa umejaribu kuapply mambo na mapromotion mara kwa mara, lakini inakataa.
Kabisa. Unajua sasa hata unajua mara kwa mara, so hata imefika wakati naambiwa ni staafu mapema. Lile jambo linakuja pale ni kwamba mimi nini nimedhoofika na nini na kazi kiafya. Sasa nashangaa hii maneno ya kudhoofika na afya kuanzia lini? Meja, nimekuwa meja nafaa nipandishwe cheo. Nashangaa imekuwaje sasa tena, imekuwaje tena ifike hapa? Nimeapply vitu zangu, yani vitu zangu zinaenda tu kombo kombo. Sasa ninashangaa ni nini inafanyika.
Hiyo
Kama unaweza nisaidia hata kwa hiyo maneno, kitu ya penye imefanyika saa hizi, usaidizi nataka sana ni kwa mtoto na kazi yangu irudi salama.
vitu mimi niliona.
Sababu mwanamke penye imefika sasa, kwanza venye ulisema jana mambo ya ugonjwa na nini, hata hiyo ndio inafanya sana sasa nataka nijue sana.
Huko kwa kazi. Huyo mwanamke Oscar angekuweka kwa shida, na anataka ajaribu sana sana kabisa akupokonye kila kitu, na hiyo ndio hesabu yake ambayo ako nayo. Hata kuenda huko kwa kazi, kupiga simu huko, kueleza mambo yote, sababu unajua hii sheria huwa ina favor wanawake sana, sijui kama unajua kitu kama hiyo.
Kabisa kabisa kabisa.
Na alienda huko akaongea mambo yale aliongea.
Unaona hata venye aliandika barua, tunaona yani ilichukuliwa haraka sana. Mimi nikakuwa saa muda mapema, nikapigiwa simu mpaka naambiwa hata niombe leave, lakini sasa venye niliwa kubongo na wananielewa venye kuko na pia walishuhudia vitu zingine walishuhudia, because kama ile anniversary nilikuwa nimewaitisha wakuje. Kisa venye walishuhudia wakaniambia, "Oscar, hii maneno wacha sisi tucheze chini, wewe mwenyewe shughulika uone venye kuko, because wanawake wasifanye wakafanya nini wakakuharibia maisha, because hapa hii ndio penye unatafutia nini riziki."
Oh.
Ni ukweli, ni ukweli. Na hiyo mimi nakushukuru sababu hujafanya kitu chochote kibaya, na hii kesi yako ni kidogo. Mimi nitahandle hii kesi sababu nimedili na vitu kubwa zaidi ya hii na yote nimeweza kufaulu. Na huyu kijana Binai hapa ni shahidi, anaweza kuambia sababu nimetembea na yeye kwa muda mrefu na watu wako na ushuhuda yangu, sababu hata wewe unasema uliniona huko, si ndio? Uliniona nikifanya kazi na nimedili na vitu zaidi ya hii yako, na mimi ninakusaidia. Mimi niko tayari kusimama na wewe sababu unajua mtihani ya kwanza umepita, sababu vile umeamua kuleta hizi vitu.
Najua ile shida nimepitia.
Mimi naona kabisa, na kuna vitu mingi sana Oscar ambaye nataka uendelee tu hivyo, sababu kuna vitu mingi ambaye iko kwa hii kesi yako. Unajua wakati huwa naingia kwa mahali, the more unaendelea kufanya kazi, the more vitu inajitokeza, na kuna vitu mingi ambaye imejitokeza.
Nimekuwa naheshimika sana. Ukiangalia hapa hizi manyumba ni za kifahari na kila mtu ako kwake. Imagine hiyo fracas ilikuwa hapa, yani ilifanya mpaka watu wananipigia simu majirani zangu wanashangaa ni nini mbaya.
Na ulikuwa unasema kwamba mama mliongea na yeye akasema anakuja. Ulikuwa umemkuzia.
Mama yako?
Mama yangu niliongea naye. I think hata venye tunaongea saa hizi sidhani kama ako mbali sana na penye tuko.
Okay.
Sababu nilikuwa nataka pia naye akuje pia akuwe around, sababu yeye ni mzazi, na uliona vile huyo mama yako mkwe jana alibehave, na anajua ni nini ambaye anafanya na ni nini ambaye huwa anaendeleza kwa hii maisha yako, na ndio maana unaona hata hii kumstua, sababu hata mimi vile aliingia hapo nilishangaa.
Yuko karibu hata, yeah.
Najua hata pia wewe bado ulishangaa sana, sababu alikuwa na behave hata sio mtu wa heshima.
Bado inanisumbua sana. Madhe amenipigia simu, amesema ako kwa dada yake ule auntie yangu. So ako kwake.
Ndo I think watakuja naye pamoja.
Sawa sawa. Sasa Oscar, mimi kazi ile nataka uende uone huko ndani. Naomba ubehave. Na sababu huyo mwanamke mimi kitu ile ningekuadvise ama wewe acha wewe mwenyewe uende uone, alafu utaniuliza mawaidha vile mimi nitakupea mawaidha.
Baadaye.
Unajua siwezi kuamulia kitu.
Saa hizi siwezi amua kitu chochote. Wacha ni venye Binai amenifikisha kwa mkono zako, tafadhali.
Mimi nataka
Sina kama ni mori, nimepunguza mori kabisa unless kitu kingine, lakini sasa venye ni kwa mkono yako saa hizi ni wewe utanielekeza.
Mimi nataka tuingie huko ndani, uende uone ile ambaye iko huko ndani, alafu niulize sasa daktari, hapa mimi nitafanya aje?
Kabisa.
Nataka tu tuende huko, tuingie huko hivyo uone yale yako huko ndani, sababu nimetaka ujionee, alafu niulize mimi sasa daktari, hapa ninachukua njia gani ama hapa tunafanya aje?
Sawa sawa. Sawa sawa. Nitashukuru sana.
Okay, sawa sawa.
Utatangulia tu sababu huko ni kwako.
Hapo haina
Wewe usikuwe na wasiwasi, mimi ndio nimekuleta.
hapa, hata kama wanataka kunyakua nyumba, lakini sidhani kama sidhani kwa sababu penye imefika itabidi nipiganie vitu zangu, na kwa sababu uko around mimi kenye nataka unisaidie.
Mimi nikiwa huku usiwe na wasiwasi. Hata hiyo mambo ambayo ya serikali huko wanasema hivi na hivi, kuja hapa mimi nitakupigania sababu mimi najua ukweli. Unajua hawa hawezi jua ni nini ambayo unapitia ama nini ambayo inaendelea.
Na daktari, kuna kelele huko ndani.
Huku ni kama kuna kelele huku.
Ndio nimetaka huyu kijana akuja ajionee.
Sasa kumekuwa soko tena.
Wako kwa sherehe ama ni nini?
Uende uone kwako. Nimetaka huyu kijana aende ajionee kwake, alafu aniulize daktari tufanye aje.
Na ile mambo ni kama unasema ni kama huku ndani si kuzuri.
Wako sitting tena. Wako sitting room.
Nataka tu tufike huko. Tuongee nao kidogo.
Tena nasikia utatoka.
Buda, hapo kuna kelele mingi ba.
Nini daktari inaendelea huko? Nasikia tu kutoka kutoka.
Ufike ujionee.
Siwezi toka hii nyumba.
Hapa ni mpaka ule mama mkwe naona pia yuko hapa.
Ako hapa ndani?
Eh.
Siwezi toka.
Nje tuangalie.
Eh. Hizi nini bwana? Mwezi bila mlango.
Na Oscar umetoka wapi tena?
Kutoka hapo kuniambia nini? Kwangu kwa nyumba yangu tena mnaniambia kutoka hapa.
Hapana. Kwani Oscar tena ametufuata hapa?
Oya, sikia.
Na ule mzee naye anafanya nini?
Yaani wewe hii kinyangarika bado iko kwa nyumba
Hizi ni njia gani mnafanya huku?
Mzee tena
yangu.
Sikia.
umekuja naye tena hapa.
Mimi ndo mwenye hii nyumba, sawa?
Umetufuata kila mahali.
Bro.
Lakini Oscar, nisaidie kumtoa huyu. Nisaidie kumtoa.
Kwanza mnaingia kwa nyumba.
Hapana, Lucy, enda pole pole.
Sikia.
Tunasema nini?
Lucy, maneno
Wewe unaniambia kusaidia kumtoa
Nisaidie
zinakuja pole pole.
nini?
kumtoa nje.
Hapana.
Kutoa juu ya nini?
Hizi nini?
Jeff unaenda wapi?
Mtu ni mgonjwa daktari.
Jeff hapana.
Kwani hamjui hizi vitu normal?
Daktari aliniambia ukweli.
Mwenye alikuwa na kelele, daktari.
Watoke na huyu, tokeni.
Daktari ametoka wapi tena? Huyu mzee ametoka wapi?
Hapana. Hizi ni vitu normal.
Tokeni.
Yaani hizi ndio vitu za wapata stress.
Umetoka wapi na huyu mzee?
Hizi ni vitu normal sana.
Hizi nazo ni vitu normal.
Ona mpaka sasa, ona yani mama mkwe
Hata dawa watu wanamezanga.
Kumbe kile daktari alisema
hapa yani ako ni kama
Niko wapi?
jana ilikuwa
Haya,
kwake.
ukweli.
haya.
Hata mimi niko na ugonjwa na namezanga dawa.
Venye mtafanya, venye mtafanya.
Na
Ai Mungu wangu.
Venye mtafanya.
nimekaa nikimeza dawa na niko sawa.
Venye mtafanya.
Hapana, hapana, hapana.
Tukiniangalia nakaa mnono.
Lazima mlete daktari akuja kwa nyumba.
Na niko sawa kabisa.
Na ngoja kwanza.
Dawa zinamezwanga.
Daktari aliongea ukweli.
Hizi vitu zenye zimepimwa hizi.
Nisaidie kutoa hapa.
Hizi ni vitu normal.
Wewe wacha ujinga.
Enda pole pole. Enda pole pole.
Ona, wewe unaniambia nini?
Oscar hapana, Oscar acha vita.
Si vita.
Vita si saizi.
Hizi ni vitu gani hizi?
Hapana.
Nataka niende wapi?
Hapana.
Kwanza ngoja kwanza.
Niende wapi?
So maneno ya daktari kumbe ilikuwa ukweli.
Wachana Jeff. Jeff ataenda wapi?
Unaongea nini hapa?
Nataka niende wapi?
Toka.
Sinaona wamepima.
Eh.
Mama, ambia msichana tulie.
Jeff unaenda wapi?
Naona watu wamepima sasa hapa ni nani na nani, nani nani ndo mgonjwa na
Tulia.
So hii ni ya nani?
nani si mgonjwa?
Huyu ndio mgonjwa
Eh?
Sikia.
na huyo girlfriend wako.
Sasa
Acha niwaambie.
Na girlfriend
siwewe ndio ulikuwa unajifanya na hao
Dawa watu
yako.
watu.
wanamezanga.
Sikia.
Eh?
Oscar wacha kumsukuma Bisha.
Sasa wewe unaniambia kusukuma nini?
Ona Oscar.
Hata wewe ni venye nakuheshimu kama mama mkwe.
Sikia, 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 sikia.
Unataka kusukuma mother-in-law.
Eh?
Oscar,
Bro, umefanya
Madhani
mimi ni nani wako?
makosa.
nana jana daktari jana alikuwa anaongelesha aje?
Mimi ni nani wako? Mimi ni nani wako?
Binai unakumbuka kama jana huyu mwanamke alikuwa anaongelesha?
Mimi si uko na Lucy,
Asiwezi toka hapa.
Eh?
Mimi sitoki,
Nashangaa sana kuita madam
Umepatana
Unakumbuka
Lo.
tena na huyu mzee.
sitatoka.
alikuwa anaongelesha jana?
Toka.
Eh?
Ninataka kutoka.
Sasa hivi sasa mother oko,
Mimi si ni mother-in-law wako.
Nisaidie kutoa
Hapana, saidia Lucy.
sasa hivi umekuwa mother in law.
Lucy, ongelesha tu Oscar vizuri.
Siwezi toka hapa.
Sasa hivi umekuwa mother in law na umekuwa
Daktari, kwa hivyo watu wako na
Uruke
normal zangu.
ugonjwa.
uende wapi? Siwezi toka.
Contrary
Hii ndio vitu ambayo nimetaka Oscar akuja ajionee, alafu anipee mwenyewe
Sasa hizi daktari hata hii sasa hii.
Nyinyi mna
mwelekeo wake anataka namna gani.
Hizi ni kama Mungu anajibu maombi zangu haraka sana.
Msichana wangu hana ugonjwa. Msichana wangu hana ugonjwa.
maombi gani yanajibiwa? Sasa ndio sasa ni kama shetani ndio anajibu maombi.
Ndio maana ugomvi ile iko hapa ndani
Wewe naona sasa hata wewe
Msichana yuko sawa.
Nini?
ni hao watu wenyewe kwa wenyewe.
Sikia.
uko positive my friend.
Hizi ni vitu normal. Kama si kansa, hii kitu ya kunishtua mimi.
Hizi ni vitu normal.
Hii damu yako imereact
Hata mimi Jeff namezanga dawa.
Ni wewe nikuulize aje huyu?
wewe
Si hata mimi namezanga dawa.
Hapana, usiniguze.
unaguza kama nani?
Ah, Oscar.
Sikia.
Bado yani wewe
Oscar, hapana, Oscar.
Hapana.
Usipigane, usipigane Oscar,
Oscar
hizi ni vitu gani wewe
chana naye.
usipigane.
unaniambia tena?
Sikia, hizi ni vitu normal.
Usipigane na yeye.
Hamwezi kuwa mnaingia kwa nyumba.
You have no audacity.
Hata mimi niko na ugonjwa.
Ampige hata ambishi, mnaingia tu pua.
Jeff, utameza dawa.
Hapa ni kwangu my friend.
Nyinyi mnaingia tu pua.
Mimi pia niko na ugonjwa na namezanga
Eh?
Hapa ni kwangu na niliwaambia nakuja kuwatoa hapa ndani
dawa.
Eti hapa ni kwa?
nyinyi wote.
Hapa ni? Hebu rudia tena, hapa ni?
Yaani wewe bado
Lucy. Oscar, mwache, mwache, mwache.
unaongea ati nini?
Mwache.
Oh, Jeff, toka hapa. Toka huku.
Binai kwa nyumba yangu.
Acha nikwambie.
Lucy, Lucy, enda pole pole. Enda pole.
Sikia.
Mama,
Lucy, pia mimi nameza dawa.
Kwa nyumba yangu na mnaniambia siwezi ingia my friend.
msaidie kumtoa.
Pia mimi namezanga dawa.
Acha nikwambie. Sikia.
Na niko tu sawa.
Niliwaambia
Nyinyi mnaongea kuhusu hizi vitu. Hizi ni vitu
Hivyo tu hivyo na mimi
Nilikwambia unaharibia watoto wadogo.
normal bro. Hii ni kitu normal.
Ona sasa huyu.
Yes.
Pia mimi namezanga dawa.
Achana huyo.
Achana huyo.
Sitoka.
Ona, sikia mam, tafadhali. Tafadhali.
Tina endi mahali.
Wewe.
Lucy mwache, mwache.
Sikia. Hebu acha vita.
Ni kama imepatikana kwa positive.
Mmalize, mmalize, mmalize venye mtamaliza. Mkimaliza kuongea. Mkimaliza kuongea.
Kulingana na venye Ako nayo.
Hapana.
Yaani ako sawa.
Kuna Hizi ni vitu normal.
Yaani mtishi.
Nitajuaje ni ukweli? Mimi niko naye, yeye hana. Nimekuwa nikifanya naye. Naweza nizamini nini? Nizamini nini? Nakaa kwa nini hapa?
Kwa hivyo mmempima yeye ana.
Yeye hana. Yeye hana. Mimi niko naye, huyu ako na. How come? Bro, how come?
Lakini wewe hata ukue hauna ama uko nayo. Mimi sitaki kusikia story yako tafadhali.
Jeff,
Hata usiniongeleshe.
Kutoka hapa, mimi nataka kutoka hapa.
Unaongelesha kama nani?
Wewe kaa.
Juzi ulikuwa na kiburi sana wewe. Kiburi yako hiyo.
Oscar achana naye. Oscar achana naye.
Ah, hapana. Saizi nimeanza kuwa sasa. Saizi mimi Mimi
Msichana umeona ana ugonjwa. Msichana ana ugonjwa. Achana msichana. Usishike msichana kama niko hapa.
Ma'am.
Msichana hakuna mtu anaweza kushika kama niko hapa.
Ma'am, wewe relax, wewe kuja ukae hapa. Wewe tulia, tulia.
Pole. Vizuri.
Wewe tulia.
Sababu ndio hii vitu ambayo nilikuwa nataka ukuje ujionee.
Yaani vitu zenye unasema zote ndio hizi.
Mimi nilikuwa nataka ukuje ujionee ndio ujue hawa watu ni kina nani na ni nini ambayo huwa inaendelea hapa ndani.
Ah, shida.
Sababu Yes.
Daktari. Nasikia ule mama anasema kwamba Jeff asitoke na huyu anataka Jeff atoke.
Sikia. Sikia. Lucy. Tulia. Tulia.
Hapana.
Hatutatoka.
Jeff,
Mama,
Mama Lucy, mimi niko nasikia kwamba hutaki Jeff atoke.
Jeff asitoke. Jeff anatoka anaenda wapi?
Kwa nini hutaki atoke?
Ah, Jeff asitoke. Jeff, acha Jeff akae hapa, tutatue maneno kifamilia.
Mtoto wako anataka atoke.
Wanaharibu maisha ya watu wadogo ndio hivi.
Ah, Lucy, achana Tina akae.
Mnaniambia.
Nyamaza, tuongee.
Hapa.
Tulia, tuongee.
Hakuna kitu.
Shida ni gani? Tulia.
Kisha umeenda mpaka umepeleka barua kwa
Wasitoke waende mahali.
Tulia aje.
Jeff kaa
Sasa imekusaidia nini?
Na umetoka naye wapi?
Ah, imekusaidia nini?
Mmetoka naye wapi? Huyu ni nani? Kwanza mimi simjui. Na mbona mnaingia kwa nyumba hivi tu hata mbishi?
Atakwambia Atakwambia ni nani?
Unajua hizi ni vitu private.
Wewe
Lucy. Lucy, kwa hivyo Kidogo bro.
Naweza wasue, naweza wasue. I can sue you. I can sue you.
Kidogo bro.
Nyamaza wewe, unaongea kama nani hapa?
Nyamaza. Unaongea kama nani?
Nyamaza.
Tulia.
Wewe unataka kusue nani?
Bro, naweza kusue. Unaingia kwa nyumba ya mtu hata
Kusue kwangu.
Ni yani Oscar achana na wao.
Kusue kwangu.
Wewe nani Lucy? Kwa hivyo saa hizi after hao watu wamepatikana wako na HIV, unataka watoke.
Watoke. Mimi siwataki hapa. Mungu nimeshukuru mimi sina ugonjwa wao, watoke waende. Watoke.
Na mbona mama yako hataki waende?
Badala ya kuwa na furaha.
Mam, hebu tafadhali nitolee hawa watu.
Achana Jeff, tutatengeneza hiyo maneno. Jeff hakuna mahali anaenda. Wacha kwanza tutatengeneza maneno kifamilia.
Mwanamke anasema yeye
Mimi mwenyewe
Yaani anaona maisha ya kuwa na ukimwi ni sawa.
mimi mwenyewe nameza dawa Na niko sawa ukiniangalia.
Wacha ongee.
Nimenona hata mwili iko sawa. Eh, nameza dawa. Nimekaa nikimeza dawa. Hii maneno inatengenezwa. Ukimeza dawa ukufangi. Unaishi tu vizuri. Hata Jeff atameza dawa. Msichana wake atameza dawa. Tina una ugonjwa.
Daktari ungekuja hata mapema.
Wewe sijana unalia, angalia huwa analia, sikia.
Na Lucy uko sawa.
Angalia mwili wake.
Nyamaza
Huwa analia.
Nilikuwa
Wewe hata uko sawa. Tulia, nyamaza.
Hii maneno tunatengeneza.
Nyamaza.
Jeff utatoka hapa.
Ah, tutatoka hapa.
Utatoka.
Jeff hapana.
Unajua hapa niko nani?
Simama.
Tulia, tulia.
Sasa wewe
Tulia, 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 tulia.
Wachana Jeff.
Sasa ndio
Tulia.
Ati mam ni nini hizi sasa surely?
Wachana
Ma'am.
Nikupigia simu wewe uoni. Ndio.
Nilikuwa busy.
Ulikuwa busy.
Nilikuwa busy.
Sasa sasa hizi sasa siwache ikuwe busy.
Haya, mmekuja vita.
Tina, acha kujilisha hapo. Unalia nini na
Achana huyu, this is the love of my life bwana.
Kwanza wewe mwenye alikuwa na kiherehere mingi sana. Sasa kimekuramba.
Tulia, tulia, achana huyu, this is the love of my life.
Tina yote kumbe ulikuwa unajua. Tina simama. Simama mtoke. Tina simama. Unalia nini?
Kaa hapo, hakuna mtu anakutoa nikiwa hapa ndani.
Mpige kelele mkimaliza.
Huwezi toka nikikuwa hapa ndani.
Mkimaliza.
Mimi nataka nani Jeff, Jeff tafadhali.
Usiku itafika.
Hawezi toka nikiwa hapa ndani.
Okay.
Yote wewe.
Okay, tufanye aje?
Tengenezeni tu maneno. Lakini pale Jeff anaenda nikiwa hapa ndani hakuna.
Sikia anasema alikuwa
Oscar.
Jeff yuko sawa.
Ah, wewe. Fanya hivi, chukua kinyangari kako ndio ile huko.
Hapana.
Wewe ni kinyangari kako ndio ile huko.
Kuja kama. Kuja, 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 kuja.
Lucy, Jeff yuko sawa. Hakuna mahali Jeff anaenda.
Sikia.
Kurudi kwa nani?
Bibi girl, sikia bibi girl.
Kurudi kwa nani?
Jeff wewe usitoke hapa.
Na hata yeye hana.
Na nimesema mtoto wangu asishikwe Oscar.
Usimuumize, usimuumize.
Mimi ni mama yake, nimesema mtoto wangu asishikwe.
Achana naye.
Wewe na kwanza mnafahamu mfuatane nyinyi.
Oscar, Oscar tafadhali.
Ah, muende hata unaweza oa huyu.
Ai, wewe, bwana. Ai, kaa hapa hivi.
Unasukuma hivyo.
Kaa hapa hivi.
Oscar, sina ugonjwa mimi, sina mkimwi. Sina ukimwi, ndio hii yangu. Oscar ndio hii yangu.
Sikia. Kwa watu wenye kwa hii nyumba.
Kunipiga. Acha na Oscar.
Kwa watu wenye kwa hii nyumba, unaona?
Jeff yuko sawa tukimwangalia. Uliniambia Oscar ana nguvu. Ana nguvu za kiume.
Sikia.
Jeff yuko sawa.
Kabisa.
Ah, sitaki, sitaki.
Mama, sio unajua.
Mama, enda tu wachukue.
Wewe
Siwataki.
Wachana na Oscar.
Wachukue mama.
Oscar yuko tu hivyo hana nguvu za kiume.
Hana.
Simutulie tuongee. Basi simutulie tuongee tafadhali.
Acha nikwambie.
Piga kelele hivi, nataka tu watulie, tukae chini tuongee, tujue nini ambayo inaendelea hapa ndani.
Yaani anaona
Oscar, Oscar tafadhali tulia tu, tulia tu Oscar tafadhali.
Yuko sawa kabisa.
Mimi niko sawa kabisa.
Mimi kitu ile ningeomba, sababu unajua sisi tumeingia hapa kighafla na tukukuwa na taarifa, tukukuwa tumewapea taarifa na kila mtu ambaye aka hapa anashangaa nini ambaye inaendelea hapa ndani na hizi kelele ambaye ziko kama kuna shida na hii kelele hakuna vile tutatatua. Ningeomba tu tutulie kidogo, Mnipe tu.
Before endelee. Ah ah. Mimi nataka niongee, tulia nyinyi niongee. Nikuulize aje wewe, tulia naongea.
Tulia tu tafadhali.
Nikuulize aje? Za kwako huwa tunakuja kutengeneza. Mbona unataka kutengeneza hii? Tafadhali nyinyi ndo watu mnaharibu ndoa. Tafadhali daktari, I don't want to know even if you're a doctor wewe ni nani. Tafadhali okota zako pole pole.
Ni ukweli
Gate ime pale.
Hapana, daktari haendi.
Kwako huwa tunakujanga?
Nyinyi mtatoka hapa. Tokeni.
Sikia, hapa sitatoka hapa.
Kama si huyu daktari hii mambo yote ningejua.
Mambo ya
Saa hizi mpaka sasa huyu, saa hizi mpaka huyu sasa.
Nimekubali, Nimekubali.
Nimekubali nini?
Anakubali nini? Wewe unakubali nini?
Unakubali nini?
Nimekubali daktari alisema hii kitu jana na ndio hii nimeiona.
Wewe ni mnyonge hivyo. Acha nikuambie.
Kwanza kitu yenye unafaa ufanye, anza Ona.
Sikia.
Tafadhali. Oscar,
Sikiza.
Sikia.
Sikiza. Unisikiza nini?
Sikiza kitu nakwambia, acha nikwambie. Man to man.
Sasa watu watulie kidogo, tukae chini tuongee.
Kwanza nataka Nataka nianze kujua
Hapana. Man to man.
Sawa. Oscar.
Certificate zangu kuna vitu mingi sana ziko kwa hii nyumba.
Sikia, nataka kuuliza huyu jamaa aje.
zenye nilitoka hapa nataka kwanza niangalie kama ziko sawa.
Achana na certificates kwanza.
Si hata certificates, I have so many documents zenye nimenunua.
Kitu nauliza aje huyu jamaa aje.
Kuna mashamba yenye hata saa hizi siwezi jua pengine.
Sikia. Nyinyi mmekuja hapa, si ndio? Huyu ni mwanamke tunakuanga naye kila siku, sawa?
Tusuluhishe hizi vitu kama watu hawako hapa.
Na kuanga na huyu kila siku, si ndio?
Hivyo tu ndio nataka.
Mbona mimi niko nayo, huyu ako nayo, yeye hana.
Watoke tu tafadhali.
Inamaanisha hizi vitu ni mbaya. Mbona mnaamini vitu zingine ziko?
Mungu
Na kama iko, na kama ni kitu yenye iko, ni kitu normal.
Na wamekaa muda mrefu.
Hii ni kitu normal.
Very normal.
Si kansa.
Kwa wewe, kwa sababu wewe umezoea hizo. Umezoea hizi vitu. Wewe ulikuwa unajua, ni kama ulikuwa unajua
Hapana. Unajua nilikuwa najua.
Haki hakuna kitu tutaongea hapa kama watu wako hapa.
Hata unajua kama uko nayo. Unajua kama mtoto ni wako.
Ananiambia nini?
Oscar.
Oscar, kaa tu chini tafadhali.
Ushapima DNA ukajua ni wako.
Hajapima kitu ajue hata ni wake ama si wake.
Huyu jamaa
Umeshapima ukajua ni wako. Ajue kama ni wake.
Tafadhali Oscar, kaa tu chini tafadhali Oscar.
Bana wewe.
Tulia tu tafadhali.
Uko unaniambia mama mtoto, kwa hiyo mtoto ni wako.
Unapata niko na mama yangu naburudika na wasichana.
Kweli.
Mnaangia tu pua from nowhere.
Mimi nataka nikuulize mama nani? Mama Lucy, umekuja hapa kufanya nini?
Si mimi niko tu hapa.
Daktari kwanza pata. Daktari wewe pia chunga hapo, unapita na wewe mbaya.
Umekuja lini after tumetoka jana nini meeting ama?
Nilikuwa
Sikia.
Kwa hivyo ulipita after meeting, ulipita na mtoto wako mpaka
Kwake wewe unataka kutengeneza kwake.
Nimetulia kwa sababu ya
Na mbona uko hivi mama?
Mimi sasa nimetulia Niko hapo, sawa.
Mimi nilikuwa tuko ndani nikasikia makelele kelele, ikabidi nitoke nijue nini inafanyika.
Unanipata?
Ndio mimi kuja nikaona hizi vitu.
Sasa wewe una advice nini Lucy? Kwa sababu niko nasikia Lucy anasema kwamba watoto wanataka watoke, lakini sasa wewe hautaki watoke.
Watoke.
Astaki watoke. Na Mtu kama yuko na ugonjwa anameza dawa.
Kuna sababu.
Mimi mwenyewe namezanga dawa na niko tu sawa. Unameza dawa unaishi muda mrefu. Na Lucy amekuwa yake imepotokana, yeye ni carrier. Sasa anameza tu dawa. Mtu akimeza dawa unakuwa sawa. Jeff sitaki watoke, wakae hapa na msichana wake.
Tafadhali tulia, Oscar, nataka
Siwezi toka hapa. Mimi nataka kutoka hapa.
Jeff atoki.
Jeff tulia tafadhali. Kwa hivyo hutaki Jeff atoke?
Hapana, sitaki Jeff atoke.
Mpaka na mpenzi wake wataki watoke.
Wakae tu na mpenzi wake.
Kulingana na kazi napiganga, siwezi toka hapa. Kazi napiganga ni kazi zangu,
Kwa hivyo Mama Lucy umejuana na Jeff muda gani sasa?
Jeff naye tumejuana, nikikuja hapa kuna biashara tunafanyanga, ndio sababu tunajuana na Jeff.
Yeah, acha kuuliza mama yangu swali mingi. Wewe jua kuna shughuli tunapiganga na yeye na ni hivyo.
Ni hivyo.
Okay, Lucy, upande wako unasema namna gani? Unakubaliana na mama yako vitu anasema?
Ai, mam please, sasa surely hizo ni nini surely? Aki mimi hakuna kitu tutaongea kama mko hapa. Aki tafadhalini.
Sasa nani Mama Lucy?
Nataka tu hawa watu watoke.
Mama Lucy, mimi nataka nikuulize swali.
Sasa ni nini hizi?
Unajua kwamba hii mali unajua kwamba ni ya Oscar.
Na Oscar anataka kuirudisha.
Sikia.
Wewe naye unasema kwamba watu wabaki hapa ndani. Hauko tayari kuongea na Oscar wakuwe sawa kwa ndoa yake na mtoto wake?
Eti wanaongea na nani?
Jeff yuko sawa. Jeff yuko sawa.
Wanaongea na nani? Oscar.
Jeff yuko sawa.
This is my property bwana. Huyu ni mama yangu, kama mama yangu na support.
Jeff yuko sawa.
Hakuna mahali unaenda.
Jeff yuko sawa.
Ah.
Jeff hakuna mali anaenda. Jeff anabaki penye aliingia hapa anabaki hapa.
Una kama ni hivyo, kama ni una kama ni hivyo, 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 nitabaki na huyu mama na huyu msichana hapa.
Hakuna mali Jeff unaenda. Tuko naye hapa. Hakuna mali Jeff anaenda. Thank you. Thank you.
Huyu na Oscar wake watachukua moja moja waende.
Kwa hivyo so tuseme hivi Jeff, we bado hao watu wote ni wapenzi wako mpaka Mama Lucy.
Sisi tunaweza baki hapa.
Hiyo siingililie.
Usiingililie, hiyo ni yetu.
Unaona? Venye umeingia ukatupata hapa hivi, hiyo siingililie.
Tulitoka na wewe.
Sawa?
Wakipenda watoke hao wenyewe. Sisi hatutoki.
Sisi hatutoki.
Sisi tunakaa hapa.
Mama, nataka kutoka hapo.
Hatutoki na hatutoki.
Ah, Mimi nataka kutoka hapa.
Usitoke.
Pia mimi niko na shares hapa.
Uko na shares.
Share kwambia. Sisi toka hapa. Eh? Na ana uwezo ya kunitoa hapa huyu.
Hakuna.
Sawa?
Huyu mwanamke anakuja sasa hizi anakuja
From outside anakutoa. Eh?
Oscar, simu moja tu.
Uliambiwa jana mambo ya nani Lucy?
Haya. Ambia daktari.
Uliambiwa jana uliambiwa mambo ya ugonjwa hii ukapingana pale sana sana. Sasa saa hizi umeamini?
Nimeamini saa hii sababu tumekuja
Uliambiwa na daktari.
Hakuna cha kuamini. Si huyu daktari.
Saa hizi uko tayari kusikiza daktari kitu atakwambia ufanye bila
Niko tayari, niko tayari. Niko tayari Oscar, niko tayari.
Tayari vitu gani wewe? Sasa hizi sasa hizi ndio maana mimi niko Ah, bwana Binai, hao watu hawatatoka nje.
Oscar, achana. Oscar, achana.
Nini? Hata wewe pia.
Oscar,
Mtoke nje sasa hizi.
Oscar,
Sasa hivi unaona sasa mimi
Unaguza kama nani wewe?
Wewe bado unakuja
Oscar,
Unaguza kama nani? Ah, unaguza kama nani huyu? Wewe unaguza kama nani? Unaguza kama nani?
Daktari, kuna vitu vingine sasa
Sikia, mmekuja daktari, si ndio?
Oscar, kaa chini tafadhali, kaa chini.
Wewe. Sikia wewe. Mmekuja daktari.
Mama mkwe sasa wewe ndio nilikuwa napigia simu.
Mama sasa unagonga gonga mama.
Saizi.
Mama mko unagonga gonga hivyo.
Wewe unadhani mimi
Ah, huyu ni mwanaume mgani sasa?
Wewe unadhani mimi
Lucy, sasa ni mwanaume mgani?
Ona. Sikia.
Binai.
Nilikwambia wachana na mwanaume kitambo.
Acha nikwambie kitu moja, si ndio?
Ona venye ananifanya nazunguka hadi kwa nyumba.
Ndio.
Sitaki kuona kabisa.
Wewe relax bwana, tulia.
Nazunguka hadi kwa nyumba.
Hao ni vitu gani?
Huyu mama yangu, acha na mama yangu.
Nazunguka hadi kwa nyumba.
Achana na mama yangu, huyu ni mama yangu.
Mama yako?
Huyu si mama yako, huyu ni mama yangu, sawa?
Wacha vita Oscar.
Na ako sawa na kila kitu nyuko hapa.
Oscar, wacha, wacha.
Sikia.
Mimi nataka tu tukae chini tuongee.
Mmekuja daktari, si ndio? Si daktari? Tutaongea daktari, tutaongea.
Wacha tu tukae chini tuongee, tujue nini ambayo inaendelea hapa ndani.
Tutaongea. Daktari, tutaongea. Sikia hizi vitu. Hizi vitu.
Fanya hivi.
Mmekuja daktari.
Huyu ni mwanaume mgani?
Sikujua
Jeff hizi nigonga gonga hivyo.
Sikia.
Ananigonga gonga.
Daktari anafaa wewe venye huyu daktari aliingia hapa, kitu ya kwanza unafaa ufanye ni kutuambia kutuambia venye utatibika kama huyu.
Wewe bado uko na nini?
Sisi tunaongea.
Wacha tusimamie maneno tafadhali, usikasirishe daktari.
Anaongea nini? Anaongea nini?
Daktari ndiye aliniambia maneno na ndio.
Haya. Pigeni nduru, pigeni kelele, mkimaliza mniamshe nitoke. Na sitatoka na siendi.
Usitoke.
Daktari ndiye aliniambia hii maneno jana na ndio hii nimekuja kuiona ni ukweli. Wacha aongee.
Acha kudanganywa. Uone wewe hauna na mimi niko nao Mbona wewe?
Jana ulikuwa unasema
Na mbona huyu aongei kitu yoyote?
Achana.
Sitaongea, wewe ndio umenipitia kwanza.
Bwana, wewe-
Nini hizi umenifanyia tena?
Tina. Hujaijua kama unakuanga na HIV?
Yes, sijui.
Unajua?
Nimejua leo.
Hizi ni vitu mtu anameza dawa.
Hujaiteseka.
Unameza dawa na unakuwa tu sana, unaendelea
Jeff,
Angalia hata mwili yake venye iko.
Nilikuwa sawa.
Wewe ulikuwa unajua kama uko na ugonjwa? Ulikuwa unajua kama uko na ugonjwa tafadhali? Tafadhali. Ulikuwa unajua kama uko na ugonjwa?
Eti nilikuwa najua kama acha nikwambie, ukitaka kitu na utafute utaipata, sawa? Kama tushatafuta na imepatikana ni hivyo. Nauliza nini? Na nizafanya nini? Nitoe. Lakini mimi bado najua hiyo kitu si ukweli. Na kwa hii nyumba sitoki kwa, mark my words, I'm not leaving this house. Whether you like it or you don't like it. Sawa? Na huyo msichana hakuna pia mali anaenda. This is the love of my life. Sawa? Unacheki yule mama mwenye ako pale?
Yes.
Now that's the love of my lifetime. Sawa?
Mimi nashukuru Mungu. Nashukuru kwa yote yenye imefanyika. Nashukuru Mungu sana.
Nataka ujionee ili wewe mwenyewe utoe uamuzi.
Ajione
Ndio uamue.
Ndoa.
Ndio wewe utoe uamuzi. Si nilikuambia hivyo, yale ambayo utaona huko ndani utaniambia unataka nini ifanyike kuanzia hapo sasa, na ndio hii umejionea. Nilitaka sasa uniambie wewe unataka nini kuanzia hapo.
Hata ningejua ningesikiza mama yangu.
Nyinyi mko na maneno mingi. Sasa hii nafana
Oscar, wewe tulia, mimi nashukuru uko salama, si ndio? Nashukuru uko salama na ulikuwa unajiweka kwa mtego ambaye ungejitoa. Mimi nashukuru uko salama, ningeomba tu utulivu kidogo, tukae chini tuongee.
Hakuna cha utulivu. Fanya aje? Sikia. Chukua huyu jamaa wako.
Na wewe mwenye ulikuja na yeye. Mtoke na nataka kushughulika na vitu za nyumba zangu. Huyu jamaa anafaa atoke kwa nyumba bana, niko na vitu mingi nafaa kushughulika. Hii ni moja wao, sawa? Sasa hii nafaa nikuwe na session huko juu, sawa? Mmekuja kuinterrupt vitu. Fanya aje? Huyu jamaa unajua shida yako nao kwake? Wewe unajua shida huyu daktari yako nao kwake? Daktari huko unanga shida. Wewe unanga shida.
Watoe.
Fanya aje? Nyi muondokeni, mtoke, mniache nishughulike kwa hii nyumba, sawa? Eh. Oya, chomoka.
Yaani huyu jamaa baada ya kuna
Mchomoe, mchomoe.
Buda toka man.
Mchomoe kwanza, sipendi huo.
Sawa.
Jeff tafadhali, kuwa mpole Jeff tafadhali.
Mchomoe.
Hapa mtatoka. Sisi nikuwe mpole, nikuwe mpole aje?
Heshima nimepatia daktari, wewe hata uoni.
Acha nikwambie, we peana daktari heshima, mimi sitapatia daktari heshima. Mimi I don't know kwanza sijui huyu ni nani.
Wewe hata yani hauna hata yani penye imefikia au daktari.
Wacha hizo.
Kuna vitu mingi yenye hata sasa hata
Wacha hizo, mimi nimekuambia.
Vitu mingi gani?
Vitu zenye ulikuwa umenikataza nisitumie, hata unaona vitu kama hizi. Hivi vitu naweza wewe.
Hii hapa.
Acha.
Maisha yako unajua wewe hata iko hatarini sana.
Wewe unajua maisha yako wapi?
Kuja kwanza. Achana nao.
Vitu gani huyu jamaa
Wacha tuwapee muda kwanza.
Kwanza wewe unakuja unapiga, unasema huyu alikuwa msichana wako, unakuja unapiga mama yake.
Yaani Oscar tafadhali.
Wewe unaniambia nini? Huyu jamaa ananiambia vitu gani huyu?
Oscar wacha. Oscar wacha.
Wewe unaniambia nini?
Wacha Oscar.
Bado Oscar amenipiga.
Wewe unajua wewe Wewe unaniambia vitu gani huyu?
Oscar.
Hakuna mahali tutaenda. Asitoki hapa.
Binai, chukua huyo Oscar uende naye nje kidogo.
Huyu ananiambia vitu gani huyu?
Uende naye nje kidogo.
Oscar tutoke nje, tutoke.
My friend.
Sawa, nimesikia. Unataka kuniua sasa? Unataka kunimaliza na ubaki na nini? Nikienda jua nimeenda na kila kitu.
Director kata.
Enda naye nje kidogo.
Ai.
Tuongee naye kidogo.
Nyinyi mmetoka huko mnaingia tu kila mahali tu.